Na wenzangu, shikamoni wakubwa. Mimi naitwa Leja Chawe, ninatokea taasisi ya Kibao Salama Foundation, lakini pia mimi ni mdau wa MRC Sober House. Nikisema mdau ni kwamba mimi nimepita kwa miongoni mwa viongozi wa MRC katika kutafuta upataji nafuu wangu. Nashukuru sana kualikwa katika mradi huu kwa sababu nimekuwa ni kitu ambacho kimenifurahisha sana na kupata nafasi ya kuongea kwa sababu nimepitia hizo hali za kufanya hizo shughuli wakati niko katika matumizi ya dawa za kulevya. Nilifanya shughuli hizo bila kuona faida yoyote, kwani nilikuwa nikiokota taka, sikujua kama ninafanya shughuli nzuri, lakini nilikuwa ninafanya shughuli nzuri, lakini kwangu haikuwa na faida kwa sababu nilikuwa kipato chote nakitumia kwenda kununua dawa za kulevya. Kwa hiyo nimefurahi kuona kwamba kunakuwa kuna mradi ambao unajielezea kabisa kwamba kubadilisha taka kwenda kwenye kuwa kitu cha thamani, taka rejeshi kwenda kwenye fedha. Lakini pia hapo hapo pia imsaidie mraibu ili kukamilisha lile neno linalosema no pollution na no addiction, kwa sababu kama kutakuwa kuna taka zinatolewa, lakini mraibu huyo huyo ambaye anahusika katika kuokota hayo maboksi na makopo mitaani anaenda kupeleka fedha zote na kipato chake chote na nguvu zake zote anazozifanya kwenye kutumia dawa za kulevya. Kwa hiyo nimeona kabisa ni mradi mzuri ambao umeleta maana kubwa katika kumsaidia mraibu kwenye kipato chake na pia kumrudisha katika hali ya utimamu, aweze kufanya hizo shughuli, lakini aweze pia kupata elimu ya kuachana na matumizi ya dawa za kulevya, hivyo kuweza kufikia malengo na iwe tena ni kitu cha thamani anachokifanya na sio kitu cha kawaida au kitu cha kuhatarisha afya yake. Lakini pia hilo neno limebeba miongoni mwa vitu viwili ambavyo vimemzungumzia mraibu pia. Nikisema value, nadhani value inamaanisha kwamba thamani au inamaanisha maadili. Kwa hiyo hakitakuwa tena kinaonekana ni kitu cha upotofu, utovu wa nidhamu au kutokuwa na maadili endapo mraibu ataonekana anaokota taka mtaani au anaokota machupa, kwa sababu tayari atakuwa yuko katika hali ya usafi, hatumii dawa za kulevya, lakini anaweza kufanya zile shughuli, lakini akiwa safi na kipato chake anakipata na kuweza kufanya maendeleo. Haya ni machache niliyosema na nimefurahishwa sana. Nashukuru sana kualika, na mimi pia ni mmoja wa mdau na nitashikamana sana mbele kwa mbele na MRC Sober House katika hili ili niweze kutoa elimu kwa wasichana wenzangu kuwa kuna sehemu sahihi wanaweza wakapata nafuu, elimu inaweza ikapatikana na pia wanaweza kusimamisha matumizi ya dawa za kulevya kama nilivyosimamisha mimi. Asante.